Wananchi wa wilaya hiyo wamepongeza serikali kwa hatua hiyo na kusema kuwa kujengwa kwa daraja hilo kutachochea uchumi na fursa zilizopo, ikiwa ni pamoja na kutatua kero ya kukosekana kwa mawasiliano kutokana na ubovu wa miundombinu iliyokuwepo awali.
Daraja hili limeleta ukombozi mkubwa kwa wananchi, wanapita kwa urahisi kupitisha bidhaa na vitu vingine vingi sana. Sana ilikuwa upitaji wa hapa ikifika Kifuku hamna kupita, kuna barabara inakuwa imejifunga, watu wa huku wa kule.
Kabla hii daraja, hali ambayo ilikuwepo ilikuwa ameweka kwa mbao. Kwa hiyo ukifika kati kama hivi, mara walichome, mara mafuriko yapeleke huko na maji. Lakini kwa saizi walivyotuwekea hivi, tumepata unafuu, tunapita vizuri.
Pale kipindi hakuna daraja tulikuwa tunapata shida kweli kwenye upande wa usafiri, usafirishaji wa mazao pia na mifugo ilikuwa ni shida kweli. Mazao kwa pande zote, mazao ya shambani, mazao ya msitu.
Furaha ya kujengwa kwa daraja hili kwa wananchi wa maeneo haya inaambatana na shukrani kwa serikali.
Kwanza mimi naishukuru sana serikali kwa kutuletea daraja, kwa sababu imetupa uweni hata sisi ambao tunaishi huku Gua, tofauti na mara ya kwanza.
Napenda kuishukuru serikali ya Rais John Pombe Magufuli kwa sababu sasa hivi tunapita kwa raha. Mwanzo tulikuwa tukiteseka sana na kunusurika maji kwa sababu lazima tufike pale, inakuwepo vivuko. Kwa hiyo tunaanza kubeba mizigo, kuvusha ng'ambo, inakuwa ni riski.
Kujengwa kwa daraja hilo wilayani Songwe kunatajwa kufungua na kuchochea uchumi mkoani humo, na wakala wa barabara za vijijini TARURA ndio wasimamizi wa mradi huo, nao wakawa na haya ya kusema.
Lengo la mradi ilikuwa ni kuondoa adha ya wananchi ambao walikuwa wanakosa mawasiliano kutoka kwenye sehemu ya kata ya Gua kwenda kwenye makao makuu ya wilaya, ambapo ilikuwa msimu wa masika, maji yakijaa kulikuwa kunatokea na uharibifu pia. Daraja lile la mbao lilikuwa haliwezi kuhimili maji yakifurika, lilikuwa linaweza likazolewa. Daraja hili linaunganisha mkoa wa Songwe, ni kiungo pia kwa mkoa wa Songwe pamoja na wa Katavi, ambapo kwa mwendelezo wa barabara hii unapita kwenye hifadhi ya Rungwa Rukwati, hifadhi ya Rukwati.
Kutoka hapa katika wilaya ya Songwe iliyopo mkoani Songwe, Robert Ngonyi.